Bana, tunaona mtu mzima Harmonize anazidi kuja na brand tofauti tofauti eh.
Yeah, Harmonize tumeona kwamba ameendelea kuupiga mwingi bana, kwa sababu juzi kati tu ameweza kutangaza kwamba atakuja na watu waje na idea ya kutengeneza zile cigarette, lakini sasa hivi amekuja na kitu kingine kikubwa zaidi tena sasa.
Ndio. Lakini this time around sawa, Harmonize anazidi kuwa tishio this time around, lakini pia kikubwa ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa mtu mzima Jeshi ni mmoja kati ya watu ambao when it comes to kutafuta pesa anakuwa angalia upande wa pili, maybe labda kuna swala la kidini na vitu fulani kama hizo eh.
Ya, moja kati ya vijana kwa sasa ambao wanajituma si tu kimuziki lakini pia hata katika maisha ya kawaida ni Harmonize, kwa sababu tumeona ametangaza ujio wa vitu vingi ambavyo sasa ni nje na kazi ya muziki wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwanza kinamuongezea jina, lakini pia kinamuongezea kipato.
Yeah. Lakini pia anatengeneza ajira kwa vijana wengine. Tunajua kuna vijana wengi ambao wanategemea kujiajiri, wanategemea kuajiriwa na vitu fulani kama hizo. Anatengeneza ajira pia eh.
Na moja kati ya vitu ambavyo anasaidia nchi kwa sasa ni kwamba anatengeneza ajira, kwa sababu ukirudi nyuma ukiangalia swala la ajira hata kwa nchi yetu limekuwa ni tatizo, lakini sasa wanamuziki wameamua kuhamia tena upande wa pili, wakaamua kuinvest nje na muziki wao, kama ambavyo Harmonize ameweza kuja na brand yake nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hii itafanya kuzalisha kazi nyingi zaidi kwa watu ambao hawajapata kazi na wana professional kwa hicho ambacho yeye mwenyewe anataka kukifanya kwa sasa.
Hawajapata kazi eh. Ya, unaambiwa kila mtu ameomba kazi ya sensa, nani atahesabiwa bana? Hii inaashiria
Kila mmoja akiomba kazi, kwa hiyo hakuna mtu ambaye atahesabiwa. Hii inaashiria kwamba kuna upungufu wa kazi katika nchi yetu
wakazi hapa Bongo na vijana wengi wako unemployed eh.
kwa hiyo kijana kama Harmonize anapokuja na idea ya kuweza kuleta kitu kwa ajili ya kusaidia jamii, inakuwa inaleta picha nzuri na inasaidia jamii kiujumla.
Ndio. Sawa sawa, na pengine labda Harmonize last time tulimuona akiwa ni ambassador wa Bongodoni, ambapo Bongodoni ni spirit zile zinaitwa ni kama konyagi fulani hivi.
Ya, ni kama konyagi.
Pengine labda hizi zinakuwa haziwezi kumharibia upande wake wa kidini labda.
Ukifanya kazi au ukifanya biashara kwa kuangalia masuala ya dini, ni kama hautofika mbali, kwa sababu hakuna dini ambayo inaruhusu, lakini tunajua yeye yupo katika kuzalisha zaidi na kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya Harmonize ni kwamba yeye ameamua kuangalia maslahi ya kwake, lakini pia sio ya kwake tu, kwa sababu kazi itahusisha watu wengi.
Ni kuangalia maslahi mapana ya taifa, lakini
Kwa hiyo atatengeneza ajira pia kwa ajili ya watu wengine.
ndio.
Kwa hiyo hii japokuwa kwenye upande wa pili wa dini ni kwa kasi, lakini upande mwingine napo inasaidia. Na watu ambao wataajiriwa ni watu wa dini mbalimbali, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa, kwa sababu tayari itakuwa zimeshatengenezwa nafasi za kazi.
Sawa, nakubali. Na wanasema kwamba mtu kishaamua kutafuta mpunga, kutafuta pesa na nini, usiangalie vitu vingine. Wanasema kila mtu atakula alipopeleka mboga eh. Sasa kikubwa ambacho inabidi tuende nacho hapa kwa Harmonize ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo this time around ametangaza hii brand yake mpya. Pia tumeona baadaye baadaye tutakuja tuizungumzie. Lakini pia nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii mapema leo, nimekuta Masanja ameweza kugusia kuhusiana na hii brand. Sijajua alikuwa anamwataka moja kwa moja Harmonize au imekuwa vipi, au imetokea tu anataka kupost ikawa kama coincidence fulani.
Inaonekana ni kwamba ni kati ya watu ambao wanapinga kwa ule mtazamo wa pili ambao tumeuongelea hapa kwamba upande wa dini sasa wanaonaje. Kwa hiyo kwa upande wa Masanja ni mtu ambaye amemwataka kwa upande wa kuangalia kupitia kwenye dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ameweza kuona kwamba hiki kitu au hiki kitu alichokitangaza kuja nacho kidini ni haifai, na ameweza kushauri watu wasiweze kusupport au kuunga mkono kile ambacho Harmonize anataka kukifanya.
Ndio. Na comment zilikuwa ni nyingi, baadaye baadaye tutuje tusogeze na the way ambavyo watu wamekuja na comment. Sasa kwa faida ya mtazamaji ni kwamba kama wewe umetembelea vizuri page za Udaku mapema hii leo, kunayo chupa moja iko designed ikiwa inatembea imeandikwa Tembo Brewers.
Tembo bia.
Tunajua Harmonize alikuwa anajiita Tembo eh.
Yeah, kabisa.
Na huu ni mwendelezo wa wasanii wengi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuendelea kujipa majina ya wanyama. Na pengine hii huenda kuna ambavyo inawatengenezea brand zao.
Yeah, kuna watu ambao inawatengenezea brand zao, lakini kuna wengine bado hawajaanza kuwalipa. Kwa mfano Rayvanny hatujaona kama imeshaanza kumtengenezea brand kivile, lakini Kwa upande wa Harmonize ni kwamba kwa sasa tayari imeshaanza kufanya kazi kwa sababu tumeona akibadilisha yeye mwenyewe anakuwa biashara.
Ndio. Chui. Yeah. Amebadilisha ikawa biashara sasa.
Moja kati ya kitu ambacho ameweza kuingiza leo sokoni ni hiyo bia ambayo ni chupa ya bia ambayo inasambaa ikionyesha ikiwa kwa jina lake.
Ndio. Ndio. La tembo sasa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile brand name yake tayari imeshaanza kukua na kibiashara sasa hivi imekwishaanza kumlipa tayari.
Truza, nakubali. Sasa Masanja kasemaje mzee?
Moja kati ya posti ambayo Masanja ameweza au comments ameweza kudondosha kwenye Instagram page ya Harmonize baada ya Harmonize mwenyewe kutangaza na ujio wa ile bia ambayo itakwenda kwa jina la Tembo Bia.
Ndio.
Mzee mzima Masanja aliweza kudondoka katika Insta page yake na katika ile posti akaweza kucomment.
Yeah. Sawa.
Na comment yake ilikuwa ikisema hivi: pombe haina faida yoyote kwenye mwili wako.
Ndio. Kwamba haina faida kwa mujibu wake sasa.
Kwa mujibu wa Masanja. Nadhani hapa aliangalia kwa ule muktadha wa dini.
Ndio. Kwamba haina faida kwa mujibu wake. Na bila shaka najua watu kwenye comment wametiririka sana kuhusiana na hichi kitu baada ya kusema kwamba pombe haina faida eh.
Kwa mujibu wake haina. Moja kati ya mashabiki wa Harmonize waliweza kutiririka na kushuka naye na kuendelea kumclash kile ambacho yeye amekuwa akikisema.
Ndio.
Na nikikusogeza kwenye comments mojawapo, huyu jamaa anajiita Asta Brian ambaye yeye anamwambia Masanja kwamba hujitambui wewe,
Sogeze hapo mzee. Ndio. Ndio.
unajifanya kuwa na akili kuliko Mtume Paulo.
Kwamba Masanja ana akili, anajifanya kuwa na akili kuliko Mtume Paulo eh.
Anajifanya ana akili kuliko Mtume Paulo ambaye alimwambia Teofilo anywe pombe kidogo kwa ajili ya afya yake.
Ndio. Watu wanachimba kwenye Bible mzee.
Watu wanachimba. Pia anaendelea kumuuliza, una akili kuliko Yesu aliyegeuza maji kuwa mvinyo?
Ndio. Hivi na Yesu aliwahi kugeuza maji kuwa mvinyo eh?
Tunajua kabisa kwamba Yesu ashawahi kugeuza maji akawa mvinyo na watu wakaweza kunywa.
Hatari hiyo mzee.
Lakini mbali na hiyo, kuna comments moja jamaa anajiita Mwananchi anamjibu Masanja kwa kumwambia huu ni uongo, unafikiri pombe ametengenezewa mbuzi?
Ndio. Ndio. Kwamba pombe ni kwa ajili ya binadamu eh?
Pombe ni kwa ajili ya binadamu na wala sio mbuzi.
Bia tamu.
Anaendelea kusema, tukirudi kwenye maandiko, muujiza wa kwanza wa Yesu alibadili pombe kuwa maji na sio maji kuwa pombe. Je, unatoa wapi nguvu ya kusema pombe haina faida? Unataka kusema una akili kuliko Yesu wewe? Kwa hiyo hizo ni comments ambazo mashabiki wamefunguka na wanaendelea kumwattack Masanja kwa baada ya kuja kumclash Harmonize katika post yake.
Watu wanazidi kufunguka baada ya kuwa amesema kwamba pombe haina faida yoyote kwenye mwili wa binadamu. Ndio.
Comments nyingine ni kutoka kwa Richard ambaye yeye anasema, sasa pale kwenye harusi ya Bwana, unafikiri Bwana wetu Yesu Kristo alivyogeuza maji kuwa mvinyo angeshindwa kuyabadili au kuyafanya yawe asas au alkasusu au embe?
Ndio.
Jielewe basi.
Sasa sina maana anamaanisha maziwa.
Anamaanisha ya maziwa yale. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi
Alkasus ni kile kinywaji ambacho kinakuwa kinauzwa siku hizi, wanadai kwamba kinaongeza nguvu za mikono sijui.
ya ambacho ya kabisa. Kwa hiyo juisi kwa hiyo
Alafu embe ile juisi za Azam pamoja na Jambo eh.
unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wameweza kutokwa na povu baada ya mtu mzima Masanja mkandamizaji kuweza kuclash ile points ya Harmonize ambayo ameweza kuja na bland beer ambayo inaenda kwa jina la Tembo.
Ndio. La tembo. Bana, lela zote sisi tuna kitu happen, tunazo story nyingi hapa ofisini.
Tuna story nyingi, kwa hiyo kana sisi tutaendelea kusogezea.
Ya mtazamaji wetu tutakusogeza na kila kitu chochote ambacho kinastahili, ambacho unastahili kukipata. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia collection na kusubscribe, utakuwa umeshaki noma noma. Naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.